Akieleza malengo ya umoja huo, Alnuru Mlaponi ambaye ndiye katibu wa umoja huo amesema lengo lao kubwa ni kudumisha undugu na kusaidiana katika nyakati zote.
Lengo kuu la umoja huu ni kusaidiana wakati wa shida na raha, pia kudumisha undugu na uasili wetu ambao ni tunu kwetu. Ili kufanikisha dhumuni hilo, tumekuwa tukikusanya michango ya mwezi ambayo huja kusaidia pindi shida inapotokea, na pia hata pale panapotokea jambo muhimu linalohitaji uharaka wa fedha, basi michango hiyo ya mwezi hutumika. Kila mwanachama analazimika kuchangia Tanzania shilingi 15,000 kila mwezi. Hadi sasa umoja huu umekusanya fedha kiasi cha shilingi 3,986,000. Kumekuwa na utaratibu wa kuandaa sherehe hii kila mwaka kwa lengo la kufurahia mafanikio yetu, kuendelea kutambuana zaidi sisi wanaumoja na familia zetu, pia kukumbuka mambo mbalimbali ya asili yetu ili kufanya tusiwe wapweke na kuendelea kukumbuka nyumbani, kwa maana kufanya hivyo tunajitengenezea hamu ya kuzidi kuipenda asili yetu.
Jamila Ali ambaye ni katibu wa wazazi Chama cha Mapinduzi wilaya ya Chemba, ambaye alikuwa ni mgeni rasmi katika sherehe hiyo ya watu wa kusini waliopo katika wilaya ya Kondoa na Chemba, aliyopongeza kwa kuamua kuunda umoja huo, kwani kuwepo kwake kunasaidia kufahamiana na kuendelea kudumisha asili ya watu wa kusini.
Mimi ni mwenyeji wa Mtwara, lakini pia ni mwenyeji wa Tandahimba. Lakini ndugu mwenyekiti, mimi niwapongeze sana tena sana sana, na wala sikutegemea nitakuta haya mambo mazito na makubwa niliyoyakuta huko. Nimepitia risala yenu, madhumuni na changamoto zote nimeziona. Nyinyi ni wa mfano wa pekee sana sana.
Mlezi wa umoja wa watu wa kusini kwa upande wa wilaya ya Kondoa na Chemba, Ibrahim Saidi Mpwapwa, ambaye ni katibu wa Chama cha Mapinduzi Chamwino, aliwataka umoja huo kuendelea kuhamasisha watu wenye asili ya kusini kuendelea kujiunga katika umoja huo.
Umoja huu una faida kubwa sana. Leo ukiishi maeneo haya, likitokea lolote la kiubinadamu, sisi kama wana umoja hatuwezi kukuacha, lazima tukusaidie. Sasa tutakusaidia ili ukiwa pamoja. Kwa hiyo ili uwe pamoja, lazima ujiunge na umoja wetu na uweze kutimiza vigezo ambavyo vinatakiwa. Ndugu mgeni rasmi, wakati umepewa taarifa hii, umoja wetu sisi kunakuwa na kiingilio kwanza 50,000, kunakuwa na ada ya kila mwezi 15,000. Baada ya hapo unakuwa mwanachama hai ambao unaweza kuendelea na mambo mengine yote ya kawaida. Na wito wangu sasa kwa wanaumoja wetu, kama kuna mmoja analimbikiza michango ya ada ya kila mwezi aweze kutoa, sababu ile hela inabakia kwenye akiba yetu. Likitokea lolote inatumika kwa ajili ya shughuli zetu za watu wa umoja. Lakini pia niendelee kuwaomba na kuwasihi kwa wale ambao tuna ndugu zetu ambao hawajajiunga, twendeni tuwahamasishe waweze kujiunga katika umoja wetu.
Leo tulichojifunza hapo ukumbini ni kwamba kuna watu wa Tanga, kanda ya Tanga kaskazini, kuna hata kanda ya kati, kuna hata kanda ya kusini. Kondoa hii, lakini halijawahi kutokea jambo kama watu walifanya kanda ya kusini. Tafsiri umoja wa kusini uko dhahiri na shamiri na umejikita sana kwenye maudhui yao. Leo watu wa kusini hapa, umoja huu hapa ninavyozungumza mpaka sasa hivi wanaenda kukisajili kikundi chao kupata, na kikatiba na jamhuri na zingatia maoni yao, wanapata kwa sababu wanakidhi vigezo. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tuache kutengana, watu wa Kondoa tuungane.
Kutoka wilayani Kondoa, mimi ni Niza Mafita.